Tunapeleka tena ujumbe kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia Dr. Samia Suluhu Hassan, ameleta shule hii hapa Konga, na watoto wa Konga hawa watakapoingia kwenye shule hiyo, hii shule itakuwa miongoni mwa shule bora kuliko zote katika Morogoro na Tanzania. Na ndugu zangu, hilo linawezekana. Kosa tunalofanya ni kwamba mtoto tunaamini akienda shule ni dhamana ya mwalimu. Kosa kubwa la ajabu. Hakuna dhamana ya mwalimu kwa mtoto peke yake. Mtoto akirudi ni wa mzazi. Lazima uangalie useme, ehe, leo umesoma nini shule? Umepata nini? Mwalimu amesema nini? Hivi mzazi we ukimuuliza mtoto maswali hayo kwa muda wa dakika 2 tu, unaumia nini? Kesha mtoto atakwambia, mama, nikwambie ukweli, leo tulikuwa na mwalimu ana siku ya 10 hajaingia darasani. Kikifika kipindi chake si kazi yetu kucheza mule ndani. Wewe unatoka kumuuliza, hivi shule si unasoma na baba na Hasani wewe? Unaenda kwa babake Hasani. Bwana wewe, hivi mtoto wewe wa kwako mule darasani, hebu muulize. Anakuambia hamna kitu, anasema mwalimu hajaonekana siku ya 10 leo. Hebu nenda kwa mtoto wa Carolina, baba wa Carolina. Wewe baba Carolina, eh? Hebu muulize Carolina kama anasoma, inawezekana hivi vitoto vya kiume vina nani, vimeshaanza kuingia akili nyingine. Carolina anasema mwalimu hajaingia. Mnaanza walimu kuwajibika. Wazazi mnaanza kuwajibika. Huyu mwalimu, mbona tunapeleka watoto wetu shule hawa mwalimu haonekani? Lakini ukiuliza hivi utaambiwa nini? Watasema mwalimu hajaonekana. Ukienda mwalimu analeta karatasi, sasa kila siku niko hapa. Hawa watoto wote wapo, lakini hawa wawili, huyu cha kubimbi na cha mchuzi, hawa wapo. Hawa ndio wana mpango kabisa. Mimi kwanza ndio na kumbe hii ndio wazazi wake. Huyu mzazi wa cha kubimbi huyu hapa, mzazi wa cha mchuzi huyu hapa. Unakuja kumwahi mtoto na mapema, mtoto asimalize kidato cha 4, amekaa miaka 4, unagharamia uniform, unagharamia nini, alafu mtoto anakuja kupata sifuri, sifuri zote. Juzi nilisema Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya ya kwake, sasa tunafanya ya kwetu. Au tulikuwa tunamtaka Samia Suluhu Hassan aje hapa, awe yeye amesimama hapa anawakusanya assembly hapa, anapita mule madarasani kufundisha yeye, inawezekana? Yeye kafanya lake milioni 470 madarasa haya, shule mpya mngeipata wapi? Tungechangishana humu tukauza kuku na mbuzi mpaka nani, mpaka utumbo, na tusingepata shule nzuri namna hiyo. Nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, mama yetu, mama wa taifa, amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpige makofi mengi sana.